Kakola oye! Mheshimiwa mbunge wenu mchapakazi Idi oye! Jemedari wetu Dr. Samia Suluhu Hassan rais wetu oye! Kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali cha kuiona siku ya leo na kwa kunijalia mimi pamoja na ujumbe ambao nimeambatana nao kutoka Dodoma tukaweza kusafiri salama na kufika hapa Kakola tukiwa wazima wa afya na nyinyi tukawakuta wazima wa afya. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali cha kuwa mahali hapa. Mheshimiwa Rais ameniamini, amenipa dhamana ya kusimamia mabarabara. Niwashukuru Barrick kwa ushirikiano ambao mmetupa. Hizi kilomita 73 wakati inasemwa miezi 27, ni kweli nisikia kuguna. Na mwenyekiti wetu wa chama umeliweka vizuri pamoja na Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Mkoa. Lakini ndugu wananchi, niwahakikishie, cha kwanza tumewaletea mkandarasi ambaye ni mbobezi na mwenye uwezo mkubwa. Huyu CCECC, mkiangalia miradi ambayo ametekeleza nchini, sio mkandarasi mdogo, ni mkandarasi mkubwa. Kwa hiyo ninaamini kwa namna ambavyo tumejipanga na wahisani wetu Barrick na usimamizi makini ambao nitauweka katika hii barabara, mimi niwaombe wananchi msiwe na wasiwasi, tutatimiza utekelezaji wa hii barabara ndani ya miezi 27 na si zaidi ya hapo. Na kama walivyosema viongozi wenzangu hapa, hiyo ni kwa mujibu wa mkataba, lakini haimzuii mkandarasi na sisi kujipanga ili tukamilishe hizi kilomita 73 kabla ya miezi 27. Kwa vile tumepata mkandarasi mbobezi ambaye ni mmojawapo wa wakandarasi wakubwa ambao wamejenga miradi mikubwa na wanaendelea kujenga miradi mikubwa hapa nchini, lakini Barrick ni kampuni babalao, sio wadogo. Kwa hiyo mkandarasi mbobezi, Barrick ni kampuni kubwa sana. Serikali ya Mama Samia ni serikali ya vitendo, hatutashindwa kutekeleza ujenzi wa kilomita 73 ndani ya muda kwenye mkataba. Mheshimiwa Idi, Mheshimiwa Profesa Kishimba, ninajua pamoja na barabara hii mmekuwa mkimuomba Mheshimiwa Rais kwamba barabara itakapoishia pale Ilogi, Ilogi pale nilipofika nimesimama, mmekuwa mkiomba kwamba barabara hii ina manufaa makubwa sana kwa mkoa wa Shinyanga pamoja na mkoa wa Geita. Kwa mliungana wabunge wa mkoa wa Shinyanga pamoja na wabunge wa mkoa wa Geita kwamba barabara isiishie pale Ilogi, iende mpaka kule Mtakuja Geita. Na Mheshimiwa Rais ametuelekeza Wizara ya Ujenzi, tunaposaini mkataba huu tuanze hatua za kuanza utaratibu wa kujenga kiwango cha lami barabara kutoka Ilogi kwenda Mtakuja kule Geita. Kipande kile kina kilomita 57.4. Kwa hiyo ndugu wananchi, maendeleo ni hatua, si ndio? Hakuna aliyejua kwamba itafika muda barabara hii ambayo umelilia kwa miaka mingi Kahama Kakola itajengwa, lakini yamewezekana chini ya awamu ya sita, chini ya jemedali wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa barabara hii na sisi Wizara ya Ujenzi, wakati hii inaendelea ujenzi wake, kilomita 57.4 za kutoka Ilogi kwenda Mtakuja kule Geita, na zenyewe tutaanza kukimbizana nazo ili tumalize manunuzi, na anapomaliza hii basi na ile viungane, iwe ni fulu mkanda kuanzia Geita mpaka kule Kahama. Ndugu wananchi, niagize TANROADS kuhakikisha tunamsimamia mkandarasi ipasavyo. Mtendaji mkuu wa TANROADS, najua tumejipanga vizuri miradi hii, na umesikia kilio cha wananchi, wangetamani tumalize kabla ya muda. Sasa lazima ulete project engineer ambaye atakuwa anamsimamia mkandarasi vizuri. Lakini vile vile tumuombe mkandarasi aishi vizuri na jamii na jamii iishi vizuri na mkandarasi. Ndugu wananchi, niwaombe sana, mpeni ushirikiano mkandarasi.
Amekuja kwa ajili ya faida yetu ya kutujengea barabara kiwango cha lami ambayo mmekuwa mkisubiri kwa muda mrefu. Nitasikitika sana nikisikia matukio ambayo si ya kistaarabu. Naomba ndugu wananchi wote tuendelee kumpa ushirikiano mkandarasi kwa sababu anafanya jambo hili kwa manufaa yetu. Lakini pia nimtake mkandarasi kwenye upande wa CSR, hebu angalia namna ya kusaidia jamii ambazo ziko katika mradi huu. Na mtendaji mkuu nimeshawaelekeza kwamba miradi yote mipya, japokuwa CSR haziko kwa mujibu wa sheria, lakini katika mahusiano mazuri ya wakandarasi pamoja na TANROADS tuweke utaratibu wa makandarasi kuwa wanasaidia jamii kwenye maeneo ambapo wanajenga mabarabara. Sasa hata hapa Kahama Kakola, CCEC najua ni mkandarasi mkubwa, ningependa kusikia katika mradi huu atasaidiaje jamii hii ambayo imepokea mradi. Haya, naomba give me your hand. Naomba nimtambulishe kwenu mkandarasi ambaye atajenga barabara ya kutoka Kahama Kakola kilomita 73 kwa bilioni 101.2. Mapenzi makubwa ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa wananchi wa mkoa wa Shinyanga. Lakini kama nilivyowaeleza, wakati ujenzi wa barabara huu unaendelea, tuko mbioni kuichomeka kuanzia Ilogi mpaka mtakuja kule Geita mjini. Mama Samia oye! Okay, CCEC, now the ball is on your court. I expect you to mobilize immediately the equipment so that the construction can begin.
Okay.
Asante sana.
Ujenzi wa barabara hii, Mheshimiwa, utazingatia matakwa ya kimkataba na kiusanifu kama ambavyo umekuwa ukieleza mara kwa mara. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkandarasi aliyeshinda tuzo ni kampuni ya China Civil Engineering Construction Company Corporation ya nchini China, yani kwa kifupi ni CCECC, na utajengwa mradi huu kwa gharama ya shilingi bilioni 101.2 sawa na dola za milioni 40, na muda wa utekelezaji utakuwa miezi 27.
Tushauri mkataba ubaki hivyo, lakini kwa spidi hiyo hiyo, mimi nakuamini sana Mheshimiwa Waziri, spidi hawa watu wakimbie, na ili tuzibe huo uongo, maana kuna uongo mwingi na kuna wengine watatoka leo hapa watasema wamefunga, wamewadanganya, ili tufunike hayo roho za korosho hizo ziweze kukubali. CCM oye! Mimi nilikuwa naomba sana spidi ya mkandarasi iwe kubwa, lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Waziri, najua hili unaliweza wewe. Utakapofungwa huu mkataba, kwa nini waliguna? Ni muda mrefu wanakula vumbi.